Wataalamu wa maendeleo ya jamii kwa pamoja kwa kunialika nami niungane nanyi katika zoezi la kufunga mkutano huu au kongamano hili ambalo lilianza juzi kwa shughuli za field, jana kwa kufungua rasmi na kuanza mada mbalimbali, lakini halikadhalika leo tukiwa tunahitimisha, na kesho nadhani kutakuwa na kikao cha chama chenu kwa ajili ya kuweza kuweka mikakati yenu ya jinsi gani mtafanya mwende mbele kama chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii Tanzania, lengo kubwa kuwaunganisha maafisa maendeleo ya jamii na mwisho wa siku kuweza kuipata impact kubwa ile mnayokusudia kama dhana na kama wataalamu wa maendeleo ya jamii ndani ya Tanzania, mkitafasiri sera na miongozo mbalimbali inayotuelekeza nchi yetu inapaswa kwenda wapi. Kwa hiyo, Katibu Mkuu, mimi nishukuru sana kwa fursa hii kubwa mlionipa. Maafisa maendeleo ya jamii ndio watu muhimu kuleta mabadiliko, lakini kwa kipindi kirefu sana wamekuwa hawatumiki vizuri katika kuleta mabadiliko. Na ndio maana kipindi kile nilikuwa na ajenda moja ninapoenda popote katika mamlaka za serikali za mitaa. Ajenda yangu ya kwanza, huu mkutano wenu wa leo mnaojadili si kuamsha ari. Katibu Mkuu, nimeshaanza kuamsha ari kwa muda mrefu sana kwa hawa jamaa. Na niwashukuru kwa mkutano huu kwa lengo hilo kubwa. Na bahati mbaya sana watu wasipotumika vizuri, hata morali yao ya kufanya kazi inashuka. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana, na mtu yeyote anamdharau afisa maendeleo ya jamii, mimi namshangaa sana. Leo hii tulikuwa na swala zima la watu kujiunga katika mfuko wa CHF, na sasa tunaenda katika CHF iliyoboreshwa. Kwa kipindi kirefu sana maafisa maendeleo ya jamii hawakutumika katika mpango wa CHF, lakini sasa tumetoa maelekezo, mpango wa bima ya afya iliyoboreshwa sema ndani ya muda mfupi tayari tunapata taarifa halmashauri mbalimbali. Sasa mabadiliko yamekuwa makubwa ya watu wanaojiunga katika mfuko wa CHF. Maafisa maendeleo ya jamii, hongereni sana sana. Kumbukeni kwanza tulikotoka huku nyuma, tulikuwa na matumizi ya on source ya 10%. Mwanzo ilikuwa inaenda kwa vijana na kina mama. Mwaka jana tumepanua goli, tumehakikisha sheria tumerekebisha vizuri, tumeweka kifungu cha sheria na mimi zile kanuni nimezisaini tayari, nimeshakuja kwenu. Sasa sheria inagusa makundi matatu: kundi la vijana, kundi la kina mama na kundi la walemavu. Lakini tumewapa kanuni, lengo letu ni nini? Tunafahamu kazi zenu kwa wakati mwingine zilikuwa zinakwazwa sana, hasa madiwani wengine walikuwa wanawaburuza kutaka kile wanachotaka ninyi, ndio maana tukatoa kanuni muweze kusimamia vizuri. Lakini nishukuru kwa maelekezo yenu, nimepita maeneo mbalimbali, nimekuta vikundi mbalimbali vilivyoenda katika weledi wa hali ya juu kuhakikisha makundi yale yanakuwa na tija. Kwa mfano, nimeenda mkoa wa Tanga, nimekuta kikundi cha cherehani kama ni kiwanda kizima kabisa. Watu vikundi hivi vimepewa rasilimali fedha, ninyi mmesimamia. Nimekuja hapa Dodoma, nimekuta huo ufahari wa hali ya juu. Nikienda Dar es Salaam nakuta kazi imefanyika. Nikienda Shinyanga, Kahama, kazi imefanyika. Kila maeneo ya nchi hii utakuta maafisa maendeleo ya jamii wamekuwa bize sana kuhakikisha wanawezesha makundi ya kina mama, vijana na walemavu. Maafisa maendeleo ya jamii mnastahili sifa kubwa sana. Bila usimamizi wenu haya yasingepatikana. Na mimi naomba niwaambie, naenda kufanya tafakari kidogo, nini kifanyike. Lengo kubwa ni kwamba nataka tupate uwezo jinsi gani maafisa maendeleo ya jamii wapate fedha za monitoring and evaluation katika nchi. Hili ninalitafakari, nini kifanyike kilicho bora zaidi, jinsi gani ya kufanya tutengeneze utaratibu mzuri, badala ya kuwa mnaombaomba, badala ya kuwa kwamba mna mashaka makubwa.
Kupitia mifuko hiyo tuweke utaratibu mzuri wa formula, nini kifanyike, muwe na fedha za monitoring, tuone kwamba kazi yenu sasa inaenda vizuri. Mtashindwa kusimamia hao watu, na lengo kubwa ya fedha hizi zende zikalete tija. Kama afisa maendeleo ya jamii umetoa fedha zimeenda kwa vikundi, kama unashindwa hata kufuatilia kikundi, huna mekanizmu ya kukifikia, hivi hizo zihitaji zitakuwaje? Sustainability ya hivyo vikundi vikoje? Utaandikaje taarifa kwamba vikundi hivi vina tija na jinsi gani viweze kuongezewa fedha? Lakini mubehave kama ninavyobehave sasa. Ninyi wengi ni viongozi, fanyeni kazi yenu kwa weledi na kujiamini. Hata mnapoingia katika CMT, Council Management Team, nenda ujiamini, toa hoja zako, simamia misimamo yako. Tunataka maafisa maendeleo ya jamii mkafanye mapinduzi makubwa katika eneo hilo, na mimi sina mashaka na ninyi, na ndio maana hata uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, Mheshimiwa Rais ikampendeza sana, miongoni mwa wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa ni maafisa maendeleo ya jamii wenzenu. Hongereni sana katika hili. Hii ni dalili tosha kwamba sasa thamani ya maafisa maendeleo ya jamii sasa imekuwa kubwa. Naomba niwahakikishie, Ofisi ya Rais TAMISEMI, mimi kama waziri, Mheshimiwa Rais amenipa dhamana katika ofisi hii, nitakuwa mtu wa kwanza kuthamini sana maafisa maendeleo ya jamii kwa kipindi chote nitakuwa ofisi ya Rais TAMISEMI. Na ndio maana mpaka niwaelekeza mkoa jiji la Dodoma ambao wana own source nyingi sana, nikasema kwa nini hamwanunuli gari maafisa maendeleo ya jamii wa Dodoma? Naomba niwaambie, nitatoa maelekezo maalum, ikiwezekana maeneo mengine mwanza kupata magari ya kuweza kufanya kazi zenu vizuri, na hili naamini linawezekana. Lakini jambo lingine tumeelekeza sasa, fedha zile za matumizi kwa ajili ya makundi ya vijana walemavu pamoja na kina mama yafunguliwa special bank account. Sijajua jambo hilo limefikia wapi. Ninaamini cheo wengine naamini wameshafungua, lakini naamini wengine bado. Nitoe maelekezo kabla haijafika tarehe 30 mwezi wa 11, halmashauri zote ziwe zimefungua special account kwa ajili ya zile fedha, unless otherwise kuwe na jambo lingine la kimgogoro. Kama hakuna shida aina yote, mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 halmashauri zote ziwe zimefungua special account ya kwa ajili ya ule mfuko wa vijana, kina mama na walemavu kama sheria ilivyoelekeza, kwa sababu hilo sio jambo la hiari, ni jambo la kisheria. Ninaamini Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini Katibu Mkuu TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, jambo hili mlisimamie vizuri, liende likatekelezeke. Hawa watu waende wakazisimamie vizuri zile fedha, kwa sababu fedha zile kuingia katika deposit account ni risk. Huwezi hata ukacontrol mapato yale, jinsi gani mikopo inatoka na mikopo inarejeshwa, kama hakuna kikwazo chochote cha kiutendaji. By tarehe 30 mwezi wa 11 halmashauri zote 185 ziwe zimefungua special account ile kwa ajili ya mfuko wa kina mama, vijana na walemavu. Ndugu washiriki, niwapongeze kwa sababu najua kwamba kesho na rais wake na rais wetu mwenye ara ndogo, kesho mna kikao kingine cha chama cha wataalamu. Niwapongeze katika chama chenu. Msipokuwa na chama hamuwezi kutambulika vizuri, sauti yenu inapwaya, lazima muwe na msemaji. Lakini hapa nimeona kulikuwa na ombi limekuja kwamba ikiwezekana ipatikane ofisi maalum. Nadhani katibu mkuu amesikia, ataenda kufanyia mpango wake uwezekanavyo. Kweli awapatie ofisi pale Wizara ya Afya, japo dirisha moja, ofisi moja, angalau chama chenu kiwe na ofisi maalum ya kuweza kuhakikisha mnaratibu vizuri mambo yenu. Ndugu zangu, mimi nishukuru sana kwanza kwa usikivu wenu wa hali ya juu, lakini nimshukuru katibu mkuu, nimshukuru waziri mwenzangu dadangu Ummy Mwalimu kunikaribisha, Nikishukuru chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii, lakini niwashukuru maafisa maendeleo ya jamii wote ambao mlikuwa mmenisikiliza kwa nguvu zote. Mimi imani yangu leo ninyi maendeleo ya jamii mlivyokuja na mtavyorudi ni vitu viwili tofauti. Imani yangu wengi mmepunguza stress hapa ndani ya siku hizi mbili. Ninaamini kwa mtaenda kufanya kazi vizuri. Mungu awabariki sana katika maisha yenu. Mungu awaondolee vijicho, wengine wana vijicho wataka mtolewe katika nafasi zenu. Mungu awalinde katika nafasi zenu. Mambo yenu yawe super. Maisha yenu yawe mazuri. Mabosi wawathamini sana. Thamani yenu ionekane. Lakini wale wasiokuwa na watoto Mungu akawabariki wakapate watoto. Lakini wale ambao upepo wa kisulisuli haujawapata ukawapata ukawawezesha. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Bariki maendeleo ya jamii. Sasa naomba nitamke rasmi kwamba kongamano hili la 14 la maafisa maendeleo ya jamii mwaka 2019, kongamano la 14 nalifunga rasmi. Asante sana kunisikiliza.